Mbona sauti hazitoki? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, kwanza nianze kuwapongeza wale ambao wamegombea na kufanikiwa kushinda. Hongereni sana. Lakini jambo la pili niwapongeze na niwashukuru sana wale ambao wameshiriki uchaguzi lakini kura hazikutosha. Tunaweza kuambia neno moja, awamu yenu inakuja. Lakini jambo la pili, tuna maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twende tukafanye siasa, twende tukashinde kwa haki na kwa kazi ambayo Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 4, hatuna neno, hatuna shaka yoyote, wananchi wanajua kazi iliyofanyaje, hiyo kazi iliyofanyika. Tunachowaomba, twende tukashikamane kama tulivyoahidi hapa, kuhakikisha kwamba hakuna kitongoji kitachodondoka wala kitongoji ambacho kitachukuliwa na wapinzani. Hakuna sababu. Changamoto za msingi karibu maeneo yote kwa miaka mingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kulikuwa na kero namba 1 kwa wananchi wa Sikula na vitongoji vya Mfuruni. La kwanza daraja, daraja linapitika. Ilikuwa shule ya Sikula, shule ipo. Kigamboni tulikuwa na changamoto ya barabara, tumebakisha barabara mbili tu kama sio tatu, nyingine zote mmeona. Chama cha Mapinduzi kitakosa kura Kigamboni kwa sababu gani? Tukienda Msufini, kazi imefanyika. Swala la msingi tunatakiwa tuende kufanya majukumu mawili kwa maelekezo ya mwenyekiti wa chama taifa na rais wetu. La kwanza, tukawahimize watu wajitokeze siku ya kupiga kura. Na kwa taarifa yenu, wilaya ya Mafia ndiyo inayoongoza kimkoa kwenye uandikishaji. Wananchi zaidi ya 41,000 wamejiandikisha. Kujiandikisha hakuna maana kama hatutawaambia na kuwahimiza waende wakapige kura. Wakishapiga kura, tunaamini watachagua Chama cha Mapinduzi, na ndiyo namna ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Jana tulikuwa na mkuu wa mkoa, tulikuwa na waziri, mlimsikia. Kwa idadi yetu ya watu wa Mafia, watu 66,000, kwa rasilimali zetu hatustahili yale ambayo tunapewa. Mheshimiwa Rais anatenda kwa upendo, anatenda kwa shukrani, na hatutaweza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu kitongoji hata kimoja kichukuliwe na upinzani. Kwanza hawana watu, wanashindaje? Namna pekee ya kushinda wapinzani ni sisi tuamue kufanyaje? Kufarakana. Naomba tusifarakane. Uchaguzi umeenda kwa haki, walioshinda wameshinda, na wale ambao kura hazikutosha tumemaliza makundi. Kweli si kweli? Kazi iliyopo mbele yetu ni kufanyaje? Kwenda kumshughulikia adui mmoja tu ambaye ni mpinzani. Nina neno la mwisho kwa wagombea wenzangu, kwa mamlaka ya wenyeviti wa vitongoji na wenyeviti wa vijiji, yako mambo hatustahili kwenda kuahidi wakati huu. Kipindi cha uchaguzi ni kipindi kidogo sana. Ziko ahadi ukiahidi zitakuja kukuumiza katika kipindi cha miaka mingapi? Miaka 5. Sisi tofauti na wenzetu wale, sisi tuna ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mambo ya msingi yamesema kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Masuala mengine kule, msiende kuahidi mambo ya kisera. Usiende kusema kule nitajenga shule, usiende ukasema kule nitaleta maji. Hayo mambo waachie madiwani na mheshimiwa mbunge. Nimeeleweka jamani? Mambo yetu sisi ya msingi kwenda kuwasaidia wananchi wale wa chini. Tuhakikishe wanaotaka barua, wenye migogoro yao, kama kuna kero za usafi, taka, tuhakikishe kwamba tunazitoa kijijini, tunazitoa kwenye kitongoji, zinaenda kijijini kwa kutatuliwa kwanza na serikali ya kijiji. Na niwaambie jambo moja, serikali ya kijiji ni serikali ambayo inashtaki na kushtakiwa, ni mamlaka. Tukizitumia vizuri serikali za vijiji ambazo nyinyi wote mnaenda kuwa wajumbe, mambo mengi tunaweza kutatua. Yale yasiyokuwa ya kwenu ndio kazi ya diwani inapoanzia, na yale ambayo yanamshinda diwani ndio kazi ya mbunge inafanyaje? Inaanzia. Kwa hiyo niwaombe jamani, msiende kuahidi vitu ambavyo vitatumiza baada ya tarehe 20 na ngapi? 27.
Jambo kubwa ambalo naona hapa na naomba niliseme, wananchi wetu wengi zaidi ya vikundi 150 mpaka mara mwisho nafuatilia kwa Kilindoni tu peke yake vimeomba mikopo, na ile mikopo kuchakata vikundi 150 sio kazi ndogo. Mkienda huko wananchi watawauliza, na wengine wakopaji hapa wapo, tuwaambie hivi, ile kazi bado inaendelea, na msiende mkawaambia kwamba wewe utapata, wewe utafanyaje, utakosa. Kama kuna jambo, kama tusipokuwa makini wagombea, litatuumiza, ni kutoa ahadi kuhusiana na ile mikopo, kwa sababu ule mchakato hatusimamiwa na siasa. Hakuna mwanasiasa hata huyo. Nasema kabisa jamani, ukipata sijasema mimi upate, na wala ukikosa sijasababisha mimi fanyeje ukose. Ile ni michakato ambayo wataalamu wanasimamia, na michakato mirefu inafanyika upembuzi yakinifu kwenye ngazi ya kata, chini ya mtendaji wa kata, inakwenda kwenye level ya maendeleo ya jamii ya halmashauri, timu ya wataalamu, halafu baadaye inakuja chini ya katibu tawala. Kuchakata vikundi 400, 500 Mafia nzima sio kazi ndogo. Tuwe na subira. Sisi ni watu wenye serikali. Na jambo lingine la kumalizia, sisi wagombea ambao mmeshinda hapa, serikali iliyo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kweli si kweli? Tuchague maneno. Kuna wakati tuna kero, rasilimali zetu kuna wakati hazitupi ruhusa ya kutatua kila kero ambayo wananchi wanayo. Kazi yenu mnachaguliwa kwenda kusaidia, kushauri yale ambayo mnaweza mkayatatua. Yale mengine usiende kumlaumu mbunge, usiende kumlaumu rais, wala usiende kumlaumu diwani. Yale mengine mwende muyabebe, ndio kazi ya kiongozi. Hata mimi hapa mwanzo wakati nachaguliwa nilikuwa ninajua mambo mengi hayatekelezeki kwa sababu hayajulikani serikalini. Ukishaingia kwenye nafasi ambazo mnazo, mnagundua kwamba kazi yetu kubwa iliyo mbele yetu, rasilimali hazitoshi. Sio kwamba halmashauri haitaki jenge barabara fulani, sio kwamba RUWASA hawataki kwenda sehemu fulani. Tunafanya kwa awamu kulingana na rasilimali. Kwa hiyo mtakwenda sasa, wengi hapa najua mnagombea kwa mara ya kwanza, wananchi wanajua lile jambo ambalo limemshinda Kindulo miaka mingi, bwana atapelekewa ili kumpigisha shoti tu, sawa. Lile jambo ambalo lipo pale miaka nenda miaka rudi, akishaonekana Sudi amekuja mpya, anapelekewa wakati mtu majibu anafanyaje? Anayo. Ukijichanganya kwenda kusema au kuahidi jambo, linakwenda kukiua Chama cha Mapinduzi na inakwenda kukusumbua kwa zaidi ya miaka 4. Tuzingatie hili, serikali iko madarakani, jambo ambalo ulijui libebe, siku ukienda kutoa majibu unatoa majibu ambayo una uhakika nayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, itifaki imezingatiwa. Muda umetuacha nini? Mkono, muda sio rafiki. Labda ndugu zangu niseme maneno matatu. Kuchukua fomu ni kitu tofauti na kushinda ni kitu. Ninatafsiri kwamba sisi wote tumethubutu. Tumefanya nini? Kwa sababu kuna mtu mwingine hawezi hata kuthubutu kusema nakwenda kuchukua nini. Lakini sote hapa mmetuheshimisha au mmekiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinaelewa kwamba kuna jeshi imara na kuna chama na wanachama imara. Mtu hakuhofia kundi wala hakuhofia kitu chochote, aliamua kuchukua nini? Tuwapongeze sana waliochukua fomu wakakiheshimisha Chama cha Mapinduzi, na tuwapongeze sana waliochukua fomu na wenyewe wakapata nini? Kuteuliwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa mimi niseme tunatoka na wimbo huu, tuna kazi kubwa ya nje, kuna maneno mengi ya nini, lakini kwa kuwa sisi ni wanajeshi imara, tunaita makamando wa Chama cha Mapinduzi, wale ambao wako nyuma sasa tukashirikiane nao, tukatengeneze jambo moja tu la kupigania dola yetu, viongozi wa serikali za nini, za mitaa. Yaani tukitoka hapa sisi wote ndio jeshi au ndio viongozi, kwa sababu kama ulichukua fomu na ukajadiliwa, ina maana wewe ni tayari ni nani? Ndio maana nikasema kuchukua fomu ni kitu kimoja na kupata ni kitu.
Na kama ingekuwa sio kitu kimoja, hao walioshindwa leo wasingefanya nini hapa? Wasingekuja. CCM oye! Tunaomba sana jamani, tukashirikiane, tukapange safu yetu ya ushindi, na wale ambao wanatubeza tukawe nao usiku na mchana kuwarudisha katika Chama cha Mapinduzi ili tupate ushindi wa kishindo. Baada ya kusema hayo, mimi nasema CCM oye! Kilindoni oye! Dongo oye! Wajumbe wa serikali oye! Kura ambao hazikutosha oye!